Mimi nina sheria ya grazing land and feed resources, I think inaitwa hivyo, ipo. Nina DVS na TVLA, wote hawa wapo. Mkishapata ile, mnamuomba tena mkuu wa mkoa wa na sisi tunaenda tunaomba kibali, tutapita huko kote, tunaomba watu wako watusindikize. Na njia mbili, mnaweza kuanza kuwaelimisha ama mnaweza kwenda katika sheria moja kwa moja. Unajua kwamba kuzalisha chakula hivi, una leseni, una chochote, una certificate yoyote, ni kinyume cha sheria, unafahamu? Usimpige faini, chukua hatua, mpeleke mahakamani, akapambane kule mahakamani. Lakini huyu atakuwa kashaelewa kwamba anachokifanya sio sahihi. Sasa haya ndiyo yanayopaswa kufanywa, lakini hayafanywi. Tutasema tu kwamba hatuna hela ya kufanya. Vitotoleshi vimeandikwa kabisa madukani. Kuna mtu anafungua frame tu namna hii hapa hapa Arusha mjini, ukipita mitaa mitatu tu lazima utapata. Hapa tunatotolesha kuku kwa bei nafuu, karibuni wote. Yamejaa hayo mengi sana. 2 days ago nilikuwa Muhimbili pale, mama mmoja amenifuata siku mbili tu, leo siku mbili, yes, jana na juzi. Juzi amenifuata mama mmoja, ni mwalimu mstaafu, sikumjua, ni mtu mzima. Akaniambia, baba wewe ninakuonaga kwenye television. Nikamwambia mama, ni kweli, wala hujakosea, na mimi huwa natokea kwenye television. Ni waziri wa mifugo na uvuvi, ndiyo mimi. Shikamoo, marahaba. Sasa mama, unasemaje? Ananiambia, hivi nyie serikalini huko mnajua kwamba sisi tunaonewa sana huko vijijini, mitaani? Nikamwambia mnaonewa nini? Akaniambia sisi tunakwenda kununua vifaranga mitaani, vile vifaranga havina ubora, vinatutesa sana. Lakini baba, hilo moja. La pili, tunanunua vyakula, hivi vyakula havina ubora, vinatutesa sana. Hivi serikali mko wapi amratibu haya mambo? So I am like, kwamba mama, nakushukuru umenisaidia hili jambo, nimelifahamu. Lakini niseme hii dhima ni ya kwetu sisi wataalamu, hatuna excuse yoyote. Ni kwa sababu tumezoea kuyafanya mambo katika njia zile zile kila siku. Kwa hivyo jitahidini. Mtanzania anastaafu kazi, mwalimu anaenda vikoba, anakopa pesa, anaenda kununua kwa tamaa ya kutaka aishi, asomeshe watoto wake, na yeye apate kuishi, asomeshe wajukuu. Hamna mtu atakayekaa tu bure bila kufanya chochote. Anaanzisha banda lake pale, anaenda kwa yule muuza vifaranga, ananunua, hajui familia ya ile vifaranga vimetoka shamba gani. Na if we allow this, zitakuja strain za ajabu hapa. Zitakapokuja hizi strains za ajabu, zitatuletea matatizo makubwa sana. Tunaweza tukapoteza kizazi chote. Maana no control now. Mtahangaika maabara kutafuta strain hii imetokea wapi, ni kwa sababu hatujui shamba gani katoka huyo kifaranga anayetotolewa. Matatizo matupu. Lakini na vyakula pia vile vile, anaanza yeye mwenyewe nyumbani kwake, how is certified, hatukatai. That is good, tuwe na viwanda vidogo vidogo, kwa sababu nchi bila viwanda vidogo vidogo hakuna maendeleo. Control ndio jambo la msingi. Lazima tujue nani anafanya nini wapi kwa ubora gani, ili kusudi anapowapelekea watu tuwe tuna uelewa wa pamoja. Sasa mimi ninajua ninyi mna uwezo mkubwa, lakini ninachosema jitahidini. Bila hivyo kweli mmeandika vizuri sana. Hivi sasa tunaenda, nimemsikia Profesa Mdegela katika andiko pale, sisi tunaenda kufanya mass vaccination, ile immunization ya wanyama. Tunataraji kwamba tutaungwa mkono ili angalau tuwe na mahala pa kuanzia jambo hili. Lakini narudia kusema anayetibu wanyama na anayetibu binadamu ni wao hao wote, mko katika serikali.
Kaeni mtengeneze mkakati wa pamoja ili kusudi baadhi ya mambo tuondokane nayo. Watu kutulilia kwamba vyakula feki na kuku feki wamejazana humu. Sio feki kwa maana ya feki, hapana, yani wasiokuwa na sifa, vifaranga ni hatari sana, sababu vifaranga vikipata vumbi kidogo tu au kideri kikipita kidogo tu. Sasa kwa kuepusha haya, anadunga tu antibiotics kuanzia siku ya kwanza. Kumbe angelipata uongozi mzuri wa kujua wapi atapata vifaranga, ingelikuwa rahisi kwake. Anajua nitaenda kununua pale, anaambiwa hawa wameshakuwa vaccinated, usiwe na wasiwasi wowote. Hapo unachotakiwa kufanya ni kuongeza hiki na hiki basi.
Sisi tuko tayari kwa mwelekeo huu wa Wizara ya Afya, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na ni sehemu ya wajibu wetu. Tukipata uelewa kushuka chini tukahangaike na wananchi. Na pia nimeona profesa anasema mkakati wa mawasiliano, kama nimepata vizuri, sasa hivi is from awareness to action. So how do we get into action? Nafikiri tutumie nyenzo hii ya mfumo wa serikali kwenye ngazi za mikoa na wilaya na halmashauri, ambapo ndiko watu wanaoathirika na usugu huu wa vimelea, shughuli za ufugaji, shughuli za kiuchumi ambazo tunazilenga mwisho wa siku ziwapunguzie umaskini, na sisi tuko huko. Mimi nasema kwa niaba ya wenzangu, tuko tayari. Kama nyinyi wanasayansi wabobezi mtakuwa tayari kutengeneza mfumo wa kutushirikisha ili tushuke huko sasa, ili ile dhana ya kwenda kwenye action ifanikiwe.
Mifugo au wanyama kwa ujumla wanapougua huwa wanahitaji huduma ya kutibiwa. Huduma ya kutibiwa hii imekuwa ikitolewa katika mazingira tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Moja ya mazingira ambapo tiba ya wanyama inatolewa ni kwenye hospitali ya wanyama, na kwa Tanzania tunazo hospitali za wanyama takribani tatu. Lakini mbali na hospitali za wanyama hizi ambazo zinaitwa animal hospital, tuna zile hospitali za ngazi ya kati ambazo tunaziita veterinary clinic. Hizi ziko zaidi ya 24 zikiwa maeneo tofauti tofauti nchini, pia zinatoa huduma ya kutibu wanyama. Lakini sambamba na hilo, tuna vituo vya kutolea huduma zingine za kawaida, ikiwa ni pamoja na kuuza dawa, chanjo na huduma zingine kwa mifugo ambazo tunaziita veterinary centers. Hizi ziko zaidi ya 2024. Lakini bado pamoja na hizo veterinary centers tuna makampuni ambayo yanaingiza dawa pamoja na chanjo za wanyama ambayo yanaingiza kwa jumla na kuuza kwa ajili ya watoa huduma hawa, yako zaidi ya 41. Lakini tuna viwanda viwili vya kutengeneza madawa ya wanyama hapa nchini. Sambamba na viwanda vile vinavyotengeneza madawa, tuna viwanda pia vitatu vya kutengeneza chanjo za wanyama. Tumeona hapa msisitizo uko zaidi kwenye kinga kuliko tiba, lakini pale ambapo kinga imeshindwa kuzuia ugonjwa ule, basi mnyama sharti atibiwe. Na kwa maana hiyo tuna kiwanda cha kuzalisha chanjo cha TVI. Hiki ni kiwanda cha serikali, Tanzania Vaccine Institute, kinazalisha chanjo zaidi ya aina 7 za wanyama. Tuna kiwanda cha kuzalisha chanjo za wanyama cha binafsi kinaitwa Hester Bioscience Africa Limited. Hiki kina uwezo wa kuzalisha chanjo zaidi ya 27 za aina mbalimbali na uwezo wa kuzalisha mpaka dozi karibu bilioni 1 kwa mwaka. Lakini pia tuna kiwanda cha kuzalisha chanjo za kuku Ambacho kinaitwa Novabi, kinazalisha aina moja ya chanjo yenye mchanganyiko wa magonjwa matatu. Lakini akina nani sasa hawa wanaotakiwa kufanya hizi kazi za kutibu, za kuchanja pamoja na kinga mbalimbali kwa wanyama, ikiwemo na ushauri wa namna ya kudhibiti magonjwa? Kulingana na sheria ya veterinari ya mwaka 2003 inaelekeza na kusisitiza kwamba ni wataalamu wa afya ya wanyama tu waliosajiliwa na sio vinginevyo. Manake kama mtaalamu huyu ngazi ya shahada au stashahada au cheti akiwa hajasajiliwa, sheria haimruhusu kutoa huduma hiyo, kwa sababu tutakuwa na wasiwasi naye juu ya ubora wa huduma ya kutibu au ya kukinga atakayoweza kuitoa. Mheshimiwa Waziri, hapa nchini tuna vyuo vya kutosha, ikiwa ni pamoja na chuo kikuu kimoja ambacho kinatoa wataalamu katika ngazi ya shahada ya tiba ya wanyama pamoja na stashahada ya madaktari wasaidizi. Lakini tunavyo hivi vyuo vinavyotoa hizo stashahada, tunavyo zaidi ya 20 nchini na vinatoa huduma mbalimbali. Hizi ni pamoja na zile za kinga pamoja na zile za kutibu.